La, Mwenyezi Mungu mtukufu hapana umbile kwake yeye. Allahu Taala la launa la, Mwenyezi Mungu mtukufu hapana rangi kwake yeye. Allahu Taala la yushbihu shay'an min almakhluqat, Mwenyezi Mungu mtukufu hafanani na kitu chochote katika viumbe. Lilhifdhi ghaiba, ifuatayo kwa ajili ya kuhifadhi ghaibu, yaani bila kutazama. Sote tuliohudhuria hapa yahifadhi maneno yajayo. Qala al-Imamu Dhunnun al-Misri, mahma tasawwarta libalik fallahu bikhilafi dhalik.
Almadrasa Jamaatul Khair iliyopo Tomondo, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, wameamua kuadhimisha elimu, kuitangaza na kuitunza dini ya Kiislamu katika mwezi ambao Waislamu wanaadhimisha mazao ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakizungumza na Zinjibartv katika maonesho ya maadhimisho ya elimu, baadhi ya walimu wa Almadrasa Jamaatul Khair wanaelezea sababu ya kuamua kufanya maadhimisho ya elimu kwa wanafunzi wao.
Malengo ya shughuli hii ni kuweza kuiadhimisha elimu, kwa sababu tunafahamu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameneemesha juu ya waja wake ni neema ya elimu. Kwa hivyo ilmu inastahiki kuadhimishwa na kufurahikiwa na kufanyiwa sherehe zaidi kuliko vitu vingine. Kwa hivyo lengo la hafla hii ni kuiadhimisha elimu na kuitukuza na kuitangaza dini ya Uislamu kwa ujumla ili kuwafikia watu wengine. Matarajio ya shughuli yetu hii ni kwamba tunaweza tukafikia malengo kwa kuwashajiisha vijana kuweza kujitafutia ilmu na kuifahamu dini yao na kuona kwamba kuna nafasi katika maisha yao ambayo wanatakiwa waitumie katika dini yao. Na ndio maana ukaona wanafunzi wanaweza wakajisomea wakasoma masomo mbalimbali ya tabia, ya akhlaqi yani, na masomo ya kumjua Mola wao na masomo mbalimbali. Haya yatapelekea baadaye kuweza kupata jamii nzuri. Kwa hivyo tunaamini jamii kama hii ikiwa na akhlaqi ambazo zinasomwa hapa, basi baadaye tutakuwa na jamii ambayo ni jamii nzuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu na ni jamii ambayo pia nchi yetu tunatamani tuwe nayo.
Shughuli yetu ya leo inaonekana iko katika hali nzuri kwa sababu walimu wamechukua nafasi kubwa ya kuandaa wanafunzi kwa ajili ya kupresenti na kuwakilisha kile ambacho huwa walimu wanakusudia kuwaelekeza kwa ajili ya kuweza kuitekeleza vizuri dini yao. Malengo ya shughuli sehemu kubwa sana ni kushajiisha, ni kuwashajiisha wengine katika watoto kwenye vyuo ili waweze kuhifadhi zaidi, kwa sababu dini yetu hasa kinachotakiwa zaidi sio kuwa nayo vitabuni. Dini zaidi inatakikana mtu awe nayo moyoni, kama ambavyo wenyewe wataalamu wanasema, na ndio kwenye utoto ndo nafasi yake. Al-ilmu fi sighari kan-nakshi fil hajari, elimu katika utoto ni kama nakshi iliyochongwa kwenye jiwe. Mwito wangu, hii hali iliyofanywa hapa na Madrasa Jamaatul Khair iwe ni chachu na kivutio kwa madrasa nyingine kuweza kuwapa ushajiishaji watoto katika kuyatoa na kuyawakilisha masomo yao, ili na watoto wengine waweze kushajika na kuweza kuihifadhi dini yao kwa ajili ya kuweza kujiondoshea majukumu kwa wazazi wao ambao wanatarajia kuwapata watoto wema hapo mbele tunapokwenda akhera.
Shughuli yetu ni nzuri na ambayo tulikuwa tunaitamani kwa miaka mingi. Tunafanya tu maulidi, wazee wanalalamika kwamba wanasoma baadhi ya watu, kwa hiyo ndio tukapendelea tulifanye jambo hili la masomo matupu ambalo hata mwenyewe muasisi wa chuo hichi alilitamani miaka mingi kufanywa hii Jamaatul Khairi Day. Jambo hili la elimu ni jambo muhimu au si muhimu, bali ni jambo la lazima. Maana kitu ukisema muhimu itakuwa unawezekana kukipata au kukikosa, lakini ukiambiwa lazima, hicho ni kitu ambacho lazima kipatikane, na mtu asipokipata atakuwa anaingia makosani, kwa sababu talabul ilmu faridhatu ala kulli muslim wa muslima. Kutafuta ilmu ni jambo la lazima linompasa Muislamu mwanamke na Muislamu mwanamume.
Kwa kweli shughuli hii ya leo imetupa faraja kuona watoto wetu alhamdulillah, wamekaa wameelewa kwa kweli dini yao, wamejua Mwenyezi Mungu wao, wamejua mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia ilmu, kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, talabul ilm faridhatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta ilmu ni jambo la lazima, limetiliwa mkazo kila Muislamu mwanamume na mwanamke.
Kwa hiyo hii pia inasaidia watoto kuweza katika malezi na kukua katika misingi ambayo kwa kweli itaisaidia mzazi pia nyumbani kuweza nini? Kuweza na yeye kupata na kuweza kupata moyo kwa kweli alhamdulillah, imempeleka mtoto wangu sehemu ambayo anafundishwa, analelewa moyo wake. Malengo yetu ni kwamba tuwaelekeze watoto wetu waweze kukulia katika misingi ya dini, kuanzia udogoni mpaka ukubwani mwao mpaka uzeeni wao, wawe katika adabu nzuri, wawe katika na misingi mizuri, yani wao watoto wema kiujumla, wapate pia kuwajua wazazi wao, kuwalea wazazi wao vizuri kwa kupitia nini? Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wito ninawaomba Waislamu wote, akina mama, kwa sababu mama ndo mwalimu wa mtoto na mama ndo mlezi mkubwa. Kwa hiyo mama anatakiwa awe yeye ndo muda mkubwa yuko nyumbani, kwa hiyo yeye awahimize watoto wale kuja madrasa, sio tu awahimize skuli tuition kuandalia, lakini anakuwa dini yake mtoto haijui. Kwa hiyo mama ana nafasi kubwa ya kumwadabisha na kumwelimisha mtoto wake kushirikiana na mwalimu, kwa sababu mwalimu peke yake bila kupitia mzazi haiwezi kutosheleza. Lazima mzazi naye aingie katika kusaidia katika swala zima la ilmu.
Wanafunzi ambao wanasoma katika madrasa hiyo wanaelezea jinsi walivyofurahishwa katika maadhimisho hayo katika kuonesha uwezo wao ambao wamefundishwa na walimu wao, pamoja na kutoa wito kwa watoto ambao hawasomi katika madrasa.
Nafurahi kwamba leo ni siku ambayo tunaadhimisha sherehe ya masomo katika chuo chetu. Na furaha kwamba sisi tunasoma masomo na masomo tunayosoma yanatusaidia sana, kwamba tunajua lipi zuri lipi baya. Nashukuru walimu wetu wote waliotusomesha, wametusomesha masomo haya, wanatusomesha vizuri na wanafuraha pia tumefanya sherehe hii ya masomo. Na wanafunzi wenzangu pia wanafuraha kwamba leo ndio imefika ile siku ambayo ni siku tunayofanya sherehe ya masomo. Na wanasihi kwamba waende chuoni wasome, kwamba elimu hii ya madrasa ni elimu ambayo inatusaidia hapa duniani na akhera. Kwa hivyo na wanasihi kwamba dini hii, elimu hii waisome vizuri, waisome kwa ufasaha na waijue. Dini hii, elimu hii itasaidia hapa duniani na kesho akhera.
Kwa kweli ni shughuli ambayo ni hafla ambayo tumepangilia na ni hafla ambayo alhamdulillah sisi kama wanafunzi tumefurahia, kwa sababu kwanza tunapata fursa ya kujua kwamba maendeleo yetu na sisi tu, hata wazazi wetu pia wanapata fursa ya kujua ni vipi tunasoma na ni vipi maendeleo ya wanafunzi. Kwa kweli alhamdulillah ghafla ni nzuri na sisi kama wanafunzi tumefurahia jambo hili. Kwa kweli mi la kuambia ni kwamba yani kusoma chuoni sio kama jambo ambalo ni la kusema kwamba litapoteza muda au ni kwamba jambo la kupuuza tu, hapana. Kwa sababu elimu ni jambo ambalo tumesisitizwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika jambo la mwanzo ambalo tunatakiwa kulifanya ni kutafuta ilmu. Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi naomba niwashauri na wanafunzi wengine ambao tayari fursa ya kwenda chuoni wameikata. Kwa hiyo naomba insha Allah, kwa uwezo wa Allah, watafute fursa ambazo zitawafanya wao waweze kuendeleza ilmu ya dini, kwa sababu ilmu ya dini ndio kila kitu na ndio msingi.
Naye mzazi Ramla Abdurrahman Omar aliyehudhuria katika maadhimisho hayo na kuyaona maendeleo ya mtoto wake pamoja na kiongozi wa kina mama Amira Salamu Hamisi walikuwa na haya kuhusiana na maadhimisho hayo pamoja na kutoa wito kwa kina mama wenzao.
Walimu mashallah wanasomesha vizuri, mashallah, Mwenyezi Mungu awazidishie, na wametupa masomo kadri ya uwezo wao. Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie umri waweze kuongeza juhudi na kuwasomesha zaidi watoto. Walimu wako vizuri mashallah. Mabadiliko anayo, mtoto anasoma vizuri na anaweza kukwambia endapo utakuwa umekosea. Ikiwa umekosea na kufahamisha vizuri na unamuelewa nini anachokimaanisha. Mimi ninawahamasisha waje Jamaatul Khair kusoma zaidi, kwa sababu mashaallah chuo kinasomesha na kina walimu Wanaosomesha kwa juhudi zote.
Shughuli ya leo kusema kweli, alhamdulillah, watoto wamejitahidi sana kutokana na madrasa yetu, walimu wetu wanajitahidi sana katika kusomesha watoto, na wanachokisomesha ni kwa mfumo wa kuhifadhi, na wanajitahidi sana katika kusomesha na kuwahifadhisha watoto masomo. Na masomo haya walioyasoma si kama vile wanavyofanya labda baadhi ya vyuo vingine, wakawa wanahifadhisha labda mstari mmoja au miwili ikawa imekwisha kazi, lakini wao ni kitabu kizima wanakwenda kwa mfumo wa kuhifadhi. Matarajio yetu, tunatarajia kuwahamasisha wazazi walete katika madrasa yetu, watoto wao watanufaika katika kupata elimu iliyokuwa nzuri kabisa, elimu bora, na hasa hasa elimu ya tauhidi. Wito na wahamasisha wanawake wenzangu swala kubwa la kutafuta elimu, kwa sababu kutafuta elimu ndio jambo kubwa kabisa. Kama huna elimu sidhani kama utaswali vizuri, kama huna elimu sidhani kama utafunga vizuri, sidhani kama utakwenda hija ukafanya hija yako vizuri. Mambo yote kusema kweli, ikiwa kama huna elimu yataharibika. Kwa hiyo na wanasihi Waislamu wenzangu kujiunga katika madrasa ambazo zinafundisha mambo yaliyo mazuri katika dini yetu.
Imefika wakati sasa kwa wazazi na walezi kuvichagua vyuo ambavyo vitawajenga na kuwafunza watoto katika maadili mema ya dini ya Kiislamu na kuvikimbia vyuo ambavyo ni hatarishi kwa matukio ambayo yanayoendelea kila siku na kuonekana walimu wa vyuo ni watu hatarishi kwa wanafunzi.
Sote tuliohudhuria hapa tuhifadhi maneno ajayo: alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilaihi nushur. Sifa njema ni milki ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa hai baada ya kutufisha, yaani alitupa uwezo wa kuamka baada ya kutuingiza katika kulala kulipokuwa kama kufa. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim.
Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.